Kwa sababu Mackenzie alipatikana ameua watu, hasa pasta wengine wanashikwa ili kudivert attention ya yale yaliyofanyika pale. Na mimi nitasimama hapa kama governor nitoe ushahidi. Of course huwezi kujua mtu akija kwako ako na nini, lakini nataka kusema kwa mfano, tulipokuwa na njaa kubwa hapa Kilifi, mmoja wa mapasta alijitokeza na kuleta msaada wa chakula wa zaidi ya milioni 13 ni Pastor Ezekiel hapa. Na hata kama mnasema alikuwa na shida, kanisa yake haiko msituni, iko hapa barabarani. Kama kulikuwa na shida, mbona hamkuiona mpaka mlipoona Mackenzie ameua watu? Alipochukua watoto zaidi ya 110 kuwalipia fee ya miaka minne minne, mlikuwa hamuoni Mackenzie alikuwa wapi? Kwa hivyo kama kuna kitu cha Mackenzie, ule unafiki na ukora na uwaji aliofanya, isikuwe ni mapasta na makanisa yote sasa yadhulumiwe kwa sababu ya muuaji. Mlishindwa kuchunguza mtu wenyewe, mlishindwa kumshika wakati akiua watu. Wachaneni na mapasta ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa imani, kwa sababu leo ni Ezekiel, kesho atakuja kushika wewe wa Pentecostal, kesho atashika wa Kianglikana, kwa sababu anataka kuchanganya watu ijulikane wanachunguza. Wachunguze Mackenzie, watuambie alikuwa wapi wakati alipokuwa anaua watu. Itakuwaje watu wauawe, wazikwe mpaka wafike makaburi zaidi? Hapo kunasemekana mpaka tumefanya kukodisha mochari kutoka Nairobi ili tuweke maiti. Isikuwe sababu sasa kuvuruga mapasta wengine ambao wanatumikia wananchi. Kwa hivyo mimi langu ni kusema, najua hata wengine waliandika huko, niliona kwa mtandao, oh, Mung'aro anajulikana na Ezekiel. Yes, namjua na nimesema hapo waziwazi. Ashakuja ofisini kwangu, ameshaleta misaada hadharani mbele ya watu, na hakuna mmoja wenu alikataa hiyo misaada nilipozunguka na yeye, na nilizunguka na yeye. Kanisa yake iko barabarani. Nilienda Chakama na yeye, nikaenda Shakahola huko ambako watu wameuawa, akagawanya chakula. Lakini mkora ambaye hata ananyima watu chakula, mnaanza kumfanya sasa watu wengine wote ananyima watu chakula, ndio anaanza kuchanganywa na kuambiwa sasa. Sasa kila pastor akionekana, ukinunua pikipiki sasa utashikwa, kwa sababu unaambiwa wewe sasa unahusiana na Mackenzie. Kwa mimi nataka nisimame hapa niseme kwamba wale ambao wanahusika kile kiini cha Mackenzie na ni kwa nini haikuweza kujulikana hii miaka kutoka 2019, na ijulikana maana alishikwa mara nyingi, lakini hao wenyewe walikuwa ile pesa inayoletwa na wale waumini wanaokufa kule ndio wanakula hiyo pesa. Hapo Langobaya kuna police station. Tuko na habari ya kwamba habari zilikuwa zinapelekwa za Mackenzie kila siku kwa hiyo police station, lakini walikuwa hawataki kusema kwa sababu wengine hapo ndio walikuwa wanapata unga wao. Kwa hivyo wachaneni kudivert attention na kutafuta mapasta ambao hawahusiki na mambo ya Mackenzie na kuanza kwa hujumu kwa sababu ya utepetevu wenu wa kazi.